Young Africans wanaenda kucheza mchezo dhidi ya TP Mazembe Lubumbashi. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Yeah, of course ni mechi ngumu kwa Yanga. Ni mechi ngumu kwa Yanga kwa sababu kwanza Yanga haipo kwenye fomu nzuri, lakini pia wachezaji wake wengi pia hawapo kwenye ule ubora ambao unatakiwa. Wachezaji wengi fomu yao nayo imeshuka. Kwa hiyo inasababisha mechi kuwa ngumu zaidi. Lakini pia wanaenda kucheza dhidi ya timu ambayo ni bora kuliko Young Africans kwa sasa. Unajua watu wakiwaza Mazembe wanaiwaza Mazembe ile ambayo ilicheza na Yanga kipindi cha nyuma kwenye kombe la shirikisho.
Kwenye kombe la shirikisho.
Lakini kuna hii Yanga ya sasa ambayo inacheza klabu bingwa ni tofauti na ile ambayo inacheza nayo kwenye kombe la shirikisho. Hii Mazembe ya sasa ni bora zaidi kuliko ile ya zamani.
Na Yanga pia imeshuka kiwango
Na Yanga pia imeshuka kiwango, na kipindi kile Yanga ndio ilikuwa iko juu zaidi kuliko Mazembe.
juu.
Kwa hiyo sasa watu wakichukua ile picha ya zamani wanaiona kama Mazembe imeshuka.
Imeshuka.
Lakini ukiangalia hii Mazembe ya sasa na namna ambavyo inacheza, basi unakuja kurealize kwamba Yanga inaenda kucheza mechi ngumu zaidi ambayo hawajawahi kuicheza msimu huu. Labda unaweza kulinganisha na ile mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman. Ndio mechi ambayo wanaweza yani zinaweza zikaendana endana. Kwa hiyo Mazembe imeimarika sana, imekuwa timu bora sana, imekuwa na uwezo mkubwa sana kiasi kwamba kwa Young Africans ile ikashinda hii mechi, wana kazi kubwa sana ya kufanya ili kuhakikisha kwamba anapata alama tatu. Kuhusu kushinda, Yanga wana nafasi ndogo sana ya kushinda. Yaani kwenye 100% inawezekana wana 20% tu za kushinda hii mechi. Lakini wana 80% za kupoteza hii mechi kutokana na ubora ambao Mazembe wanao, lakini pia kwa ubora ambao Yanga wanao. Yanga imeshuka kiwango, haichezi vizuri kama ambavyo ilikuwa inacheza msimu uliopita, lakini pia wachezaji wake wengi wapo kwenye fomu nzuri tofauti na TP Mazembe. Mazembe mechi iliyopita alifungwa na Al Hilal, lakini angalia performance ambayo walionyesha kina Oscar Kibwiti, walicheza vizuri sana. Walicheza kwenye performance ya hali ya juu sana. Na ukumbuke kwenye ile mechi yao dhidi ya Al Hilal wakati wanaenda Mauritania, walichelewa kufika Mauritania. Kwa hiyo walifika masaa machache kabla ya mechi kuanza. Manake ile ilichangia wao kuto kufanya maandalizi mazuri, na changamoto zilianzia nyumbani kwao. Unajua hizi timu sasa hivi pale Kongo watu wanaichukulia kisiasa siasa sana, na ndio maana inafanyiwa figisu nyingi sana na mamlaka husika. Ndio maana wanataka na wasafiri wakaanza kuzuiwa airport kama ambavyo ilitokea kwenye game iliyopita wakati wanaenda Mauritania. Kwa hiyo ni changamoto ambazo wao wanazo. Lakini ukiangalia, ukiondoa ile mechi ya Al Hilal ambayo walipoteza, mechi tano za mwisho walipata matokeo mazuri. Maanake mechi nne za kwenye ligi mfululizo walishinda na wakaja kupata sare dhidi ya MC Alger. Kwa hiyo ni timu ambayo imeimarika. Na ukija kwa Young Africans kwenye mechi nne za mwisho, Yanga kashinda mechi moja, kafungwa dhidi ya Azam FC, kafungwa na Tabora, kaja kashinda mechi ya Namungo, kafungwa na Al Hilal Omdurman, halafu kafungwa na nani? Na MC Alger. Maana kwenye mechi tano kapata matokeo kwenye mechi hii, matokeo ya ushindi.
Moja.
Lakini pia wameshinda, lakini bado hawakucheza vizuri kwenye mechi dhidi ya Namungo. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wanaungaunga, lakini wanaenda kucheza na Mazembe ambayo imeimarika, iko kwenye ubora na ina uwezo wa kucheza na timu yoyote ile na wakapata matokeo ambayo ni chanya. Na mbaya zaidi, hii mechi inachezwa pale Lubumbashi, sehemu ambayo Mazembe amezoea kupata alama tatu hasa kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Alex, kocha sasa Said anatakiwa afanyeje? Mjerumani anatakiwa afanyeje kuliepuka hilo unalolisema? At least apate hata sare, kwa sababu kama ulivyosema Yanga ana 80% za kupoteza. Sasa hatutaki apoteze, aforce at least hata sare. Kitu gani ambacho kocha anatakiwa afanye?
Sead Ramovic sasa hivi hana cha kufanya kwa sababu wachezaji tayari wengi wamechoka kwenye timu. Yaani wengi hawachezi vizuri, atafanyaje? Yaani wewe uweze kuingia ukamshika mchezaji mguu umwambie hebu twenda kimbia hapa, kimbia hapa, hapa distance hii hapa, kimbia hata labda kilomita fulani, kimbia kilomita fulani. Huwezi kumlazimisha mchezaji akimbie. Kwa mchezaji atakimbia kutokana na namna ambavyo mwili wake unajisikia.
Ndio.
Ambacho anaweza kufanya Sead Ramovic sasa hivi sio kuboresha tena wachezaji, ni kutengeneza mfumo ambao utaifanya timu kulinda vizuri na kuto kuruhusu magoli mengi. Utaingia na mfumo gani? Yanga inabidi waende kujilinda zaidi. Ikiwezekana wacheze hata na 4-2-3-1 ambayo ile uwe na viungo wengi kwenye eneo la nyuma, lakini wale watatu wa juu uwe pia na ambao wawili ambao wana attribute za kuzuia zaidi, ili timu iwe na stability kwenye kuzuia. Timu ishakuwa na stability kwenye kuzuia itakupa urahisi hata kucheza kwenye counter attack. Na kucheza kwenye counter attack unaweza ukapata hata nafasi ya kupata bao. Hiyo mfumo kama Kwa sababu mfumo wa 4-2-3-1 ni mfumo ambao unakupa nafasi ya kujilinda vizuri, lakini ukifanya pia counter attack una uwezo pia kushambulia vizuri. Kwamba una uwezo wa kwenda na kupata idadi ya watu watatu mpaka wanne kwenye kushambulia. Hata kama energy itakuwa ni ndogo, lakini una possibility ya kupata idadi hiyo ya watu kwenye kushambulia. Lakini pia kwenye kuzuia una possibility ya kupata watu wanne hivi mpaka watano kwenye kuzuia. Kwa hiyo bado utapata advantage nzuri kulinda na kushambulia. Sasa ikitokea sasa huo mfumo bado umeshindwa kufanya kazi, basi arudi tu kwenye 4-4-2. Ili apate idadi kubwa ya watu akiwa anajilinda, kwa sababu magoli ambayo wanafungwa sana Young Africans kwa sasa hivi ni magoli ambayo yanatokana na turnover. Yaani ameenda kushambulia, amepokonywa mpira, akipokonywa mpira akija anakuja anafungwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni challenge kwa Young Africans, lakini wana nafasi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba wanapata walau hata alama moja. Hilo ni jukumu lao, lakini Sead Ramovic kwa sasa hana kitu cha kufanya kwa sababu yeye mwenyewe pia hata kimbinu ukitazama namna timu yake inacheza, bado ni kocha ambaye anaonesha udogo wake kwenye mbinu. Yaani bado hajawa mkomavu kwenye mbinu, hasa kwenye namna ambavyo timu inaweza kubadilika na kwenda kumpa alama tatu.
Tumalizie kwa Yanga kwa hili. Unadhani wana uwezo wa kuvuka hapa na kwenda hatua ya robo fainali?
Itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu sana Yanga kwenda robo finali kwa sababu wamepoteza michezo miwili. Wamebakisha michezo minne. Kwa michezo minne wana mechi mbili dhidi ya Mazembe, ambao Mazembe naye anaiona Yanga kama kibonde wake, apate alama 6. Al Hilal Omdurman ni mechi inayokuja anaenda Yanga anaenda Mauritania. Mechi ngumu kwa Yanga hiyo. Hana uwezo pia kupata alama 3 pase. Akijitahidi ni sare. Kuna mechi dhidi ya MC Alger ambao acheza hapa nyumbani, ambao pia ni mechi ambayo Yanga hana assurance ya kupata alama 3.
Ya hapa sasa.
Akijitahidi atapata sare au hata kama atashinda mechi moja, haiwezi kumsaidia kitu. Na mechi mbili za Mazembe hawezi kushinda mechi zote mbili. Hata kama atajitahidi atashinda ba mechi moja, atapoteza moja. Kwa hawezi kupata, ni ngumu kupata alama 6 kwa Mazembe. Kwa hiyo kwenye hizi mechi zote ambazo zimebakia, Yanga hana uwezo hata wa kupata alama 6 kwenye hizi mechi zote nne ambazo zimebakia. Kwa hiyo kazi ni kwake tu kufanya kile ambacho ataweza kukifanya, lakini kuhusu kushinda ni ngumu sana Yanga kwenda hatua ya robo finali msimu huu.
Tarehe 15 siku ya Jumapili, Simba atawalika CS Sfaxien ya nchini Tunisia. Kwa maoni yako, utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Ni mechi ngumu, lakini pia ni mechi nyepesi. Sfaxien wamepoteza mechi mbili dhidi ya Bravos na dhidi ya Constantine. Hawa ni mabingwa mara tatu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Wana vile vinasaba vya ubingwa. Manake hawana wasiwasi kiasi hicho kuja kucheza ugenini. Kwa hiyo nao pia wanakuja kwenye mchezo wakiamini kwamba Simba itawapa alama 3. Umeelewa? Na hii mechi yao inachezwa back to back. Watacheza hapa afu watarudi watacheza tena na Simba mechi mbili. Kwa hiyo hizi mechi mbili dhidi ya Simba pengine target yao ni kushinda kupata alama 6. Kwa hiyo kazi Simba nao wanataka alama 6 kwenye hizi mechi mbili dhidi ya mechi ambayo watacheza hapa nyumbani ambayo wataenda kucheza ugenini. Sasa utapataje hizo alama 6? Ni kuonesha uimara wako kwenye ndani ya dakika 90. Kitu ambacho kwa upande wa Simba kinaonekana ni kigumu kwa sababu Fadlu David kuna mabadiliko na rotation ambazo anazifanya zinaikwamisha klabu ya Simba mara nyingi, zinaifanya Simba icheze mpira mgumu, zinaifanya Simba ishindwe kuwa na unyumbulifu wa kutosha. Ukiangalia mechi hii ambayo hizi mechi zao tatu za mwisho ambazo wamecheza dhidi ya Bravos, dhidi ya Pamba Jiji, Simba haikucheza vizuri lakini ilishinda. Na haikucheza vizuri kwa sababu kuna rotation ambazo Fadlu David alikuwa anazifanya ambazo zinaifanya Simba iwe ngumu kwenye kutengeneza nafasi, lakini pia iwe ule unyumbulifu wa timu usiweze kuonekana. Kwa hiyo kazi ni kwake kuona namna gani ambavyo anaweza kutengeneza mipango halafu timu iweze kucheza vizuri na kwenda kuwapa alama 3. Lakini kwa namna ambavyo naitazama Simba inaweza isiende robo finali, lakini sio kwa sababu haina ubora, ila ni kwa sababu ya rotation ambazo anazifanya Fadlu David. Anafanya rotation ambazo wakati mwingine zinaifanya timu inakuwa ngumu kuonesha, yani inakuwa haina ule unyumbulifu, inakuwa haitengenezi nafasi nzuri, lakini pia huoni ile pattern nzuri ya timu kwenye kucheza kwenye eneo la kiungo kwenda kwenye eneo la ushambuliaji, lakini eneo la kiungo kurudi kwenye eneo la ulinzi. Kwa bahati nzuri tu anajitahidi kupata hizo clean sheet, lakini angalia wakutana na timu ambayo inashambulia sana, ni rahisi sana kuruhusu mabao. Angalia mechi dhidi ya Constantine, magoli mawili ambayo ameyafungwa. Simba ukiwashambulia kwa haraka haraka pa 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 pa, ni rahisi kupata bao, sababu ana alama 3, anaenda kucheza mechi ya 3. Constantine ana alama 6, anaenda kucheza mechi ya 3, inawezekana akafikia alama 9. Kwa hiyo ni ngumu kumaliza kundi akiwa kinara.
Lakini Simba uwezekano wa kufuzu kwenda robo fainali ni mkubwa sana.
Uwezekano upo tofauti na Yanga. Yaani kwa Simba uwezekano wa kwenda robo finali upo. Upo kwa sababu ana alama zake 3. Akifanikiwa kumfunga kwa labda Sfaxien mechi mbili hizi akipata alama 6, akija kujengana na hizo na kwa ngapi? 9.
9.
9 na mechi na Bravos ya away ambao hatujui kama atashinda au atapoteza. Alafu ana mechi na Constantine hapa nyumbani.
Nyumbani ndio.
Kwa kimahesabu ana nafasi ya kwenda robo finali.
Robo finali.
Lakini kwenye utekelezaji wa hiyo nafasi ipatikane ndo kuna ugumu, kwa sababu wapo Bravos wana alama 3, yupo Simba ana alama 3, yupo Constantine ana alama 6. Kwa mpaka sasa hivi Bravos naye anaamini kwamba anaweza kupata alama ngapi ya kwenda robo finali, na yeye anaona nafasi anayo.
Ndio.
Kwa hiyo mtu ambaye kidogo nafasi yake inaonekana ni ngumu ni Sfaxien. Sasa Simba kama atashindwa kuchukua alama 3 kwa Sfaxien, akashindwa kuchukua alama 3 kwa Sfaxien, maana yake mazingira yake yanazidi kuwa magumu.
Magumu.
Lakini ujue Sfaxien naye akipata alama 3 dhidi ya Simba naye anafufua matumaini.
Matumaini.
Kwa hiyo kundi lao ni gumu sana, lakini Simba kimahesabu anayo nafasi, lakini kwanza itategemea na namna ambavyo atacheza mechi yake dhidi ya Sfaxien, hizi mechi mbili za nyumbani na ugenini.
Alex, shukrani sana kwa muda wako.
Kwa.